Sawa, mimi nikutoe huko sasa nikulete pale kwenye eneo la uwanja ili tuone namna ambavyo Simba Sports na usajili uliofanyika, maongezeko mapya, Fadlu Davids mwalimu ni yule yule, kambi iliyowekwa kule Ismailia nchini Misri, lakini performance ya siku ya jana kwa namna walau ulivyopata kuona, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kuonyesha wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Simba Sports, kuna kipya kipi ambacho umeweza kukiona katika wachezaji ambao ndo kwanza mechi yao ya kirafiki ya kwanza ambayo ni mechi ya wazi na kila mtu anashuhudia kwa dakika zote 90? Una lipi la kusema katika dakika hizo 90 ambazo zimechezwa hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza kabisa Bwana Jafeti, huu ni muda wetu walimu. Kuna muda wa watu mpaka waone ndo waanze kushangilia, kuna muda wa walimu. Sasa tusimame kama walimu. Nimeitazama Simba katika idara zote takribani. Lakini toka awali sikuwa na mashaka upande wa idara ya midfield ya Simba, hiyo sikuwa na mashaka nayo. Upande wa idara ya wing Simba sikuwa na mashaka kwa sababu muda wote amehudumu Elie Mpanzu Kibisawala na Kibu Denis Prosper. Nafahamu vizuri uwezo wa watu katika kutenda kazi. Lakini nikaangalia nyongeza kwa maana ya Abraham, umeelewa katika hizo idara za wing.
Morris Abraham.
Mimi namuonaga kiraka, lakini mimi namuona, yani mimi binafsi uwanjani namuona kama ni wing. Nimeangalia maongezeko kwa mfano ya wachezaji ambao hata ukimtaja upati shida. Alassane Maodo Kante.
Okay.
Nimeangalia upande wa, nitaje sasa watu halafu tunakwenda, nimeangalia upande wa Nadi Kamara. Awali nilidhani ana, kwa sababu naye ni kiraka yule, mimi ninavyomfahamu, pamoja ni midfield ile, nilidhani anaweza kucheza namba ya anaitwa Mlingo au Mligo, anaitwa Mligo.
Ndio. Mligo yule. Mligo.
Nilidhani yeye ndo atakuwa anastiki katika namba hiyo, lakini nimeona amechukua upande wa kiungo. Nimeangalia mwanaume Neo Maema. Sasa nizungumzie hizo idara. Simba tulikuwa hapa katikati pamoja, tulikuwa na wakati tunajenga timu tuliona tuna kikosi kipana, lakini ilikuwa tofauti ya mchezaji aliye ndani na aliye nje, gap yao ni kubwa sana.
Okay.
Hilo ndo lilikuwa tatizo. Sijui hapo tunaanza kuelewana. Yaani wakati unafanya sabu unamleta nani kutoka nje, ana uwezo wa kama huyu aliye ndani. Mimi jana nimeona timu ambayo ina viwango sasa vinafanana. Nikisema hivyo sijui utakuwa umenielewa.
Nakuelewa vizuri.
Ukiachilia mbali Makinda, yani unapomwambia huyu Nabi Kamara, sijui Nabi Kamara anaitwa Unapomwambia Nabi Kamara kamata kiungo mkabaji, kwa sababu leo nani ya kuamka vizuri bwana Yusufu Kagoma, basi atakuofa kitu, sio kama Yusuf Kagoma hato bato, lakini nimemuona jana ni mzuri sana katika kuiba mipira, ni mzuri katika kuanzisha pasi.
Nabi Kamara, naam.
Tayari mechi ikimkosa Yusufu unasema Nabi Kamara atanipa kitu. Lakini upande wa juu nimeangalia vizuri, ukiona siku utaki kumweka namba 8, kwa mfano niseme una shida kumweka Maodo Kante, tayari yupo mtu atakayesimama pale juu, kwa sababu hata huyu mtoto mwenyewe ambaye nimemzungumzia kama winga, namzungumzia huyu mtoto Abraham, nimemuona anao uwezo wa kucheza namba 8.
Morris Abraham.
Jana kuna muda alikuwa anakuja kuiba mipira ndani kama namba 8, na bado faida kubwa sasa, kichwa yuko katika kuiba mipira. Mtu anaweza kumiliki vipi akiwa upande wa midfield? Yani anaweza kuisaidia vipi timu? Akibaki na mpira ni mtu salama, anaweza kupiga tachi ya haraka. Anapokuwa na adui zaidi ya mmoja, anawezaje kuwa makini katika mpira wake wa kutoa, kuanzisha na kubaki na mpira? Umeelewa sijui Jafet?
Ndio.
Mimi niangalia timu nzima kiujumla ni uniform, na ili uwe bingwa lazima uwe na timu uniform.
Na Simba imepata hiyo timu.
Ili uwe bingwa lazima uwe na timu uniform, yani timu ambayo inakwenda kuimba nyimbo moja, ina hataki pamoja, inashambulia pamoja. Yani nimeiona timu ya jana ya Simba, ndio maana kukuwa na tofauti na timu iliyoanza na timu ambayo imekuja upande wa pili. Kubwa tu ulikuwa unajiuliza sasa vipi sasa watu wanakamilika, ni Kibisawala anayekuwa mbele hapa, sijui anayekuwa nani hapa, kwa sababu mwalimu amechanganya timu. Umeelewa?
Mara zote Seifu, toka nimeanza kuzungumza nawe umekuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza sana ambao unaiamini timu na umekuwa ukiona katika mafanikio.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Licha ya mara zote kauli zako zimekawia kutimia katika yale ambayo ulikuwa ukiyazungumza.
Ndio.
Ulizungumzia Simba katika ukubwa wake msimu wa 24/25 ukilinganisha pia na kikosi kilichokuwepo. Lakini leo umekiri kwa kinywa kuwa Simba ilikuwa ina mapungufu makubwa baina ya mchezaji aliyopo kiwanjani na yule atakayefanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo bado haikuwa na tafsiri ya kikosi kipana, lakini ulikuwa ni sehemu ya watu ambao uliaminisha wengine kuwa Simba Sports ina kikosi kipana.
Ndio.
Na hapa unakusudia nini kwamba tuanze kukanusha kauli zako kuwa ulichokisema ulikuwa unatudanganya?
Kuna muda Jafet, ngoja nitoe elimu yote hawajui.
Ndio.
Jafet, sijui sasa shemeji atapokeaje, ukibahatika kuoa wake watu wawili, unaona ubora wakati ya mke na mke. Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Namna ambavyo wenyewe watakuwa wanajitengeneza. Sasa ikibahatika ukaongeza na watatu, huyu akija anaweza kuwa bora tofauti na hawa, lakini wakati wapo wawili si uliwaita kuwa bora? Huyu watatu anakuja kuonyesha ubora mkubwa kuliko hao watu wengine. Yaani mimi nilikuwa na compare kati ya kikosi cha Simba kilichopita na kikosi kinachokuja. Nadhani nilikuwa nakukumbusha mara kwa mara, Simba haifananishwi na Yanga, Simba inafananishwa na Simba iliyopita.
Ndio.
Ukisema Simba hii bora, basi unaiangalia Simba iliyopita, yaani usiende kuiangalia Yanga. Hapo ndo unakwenda kuijua kuwa Simba bora. Mfano mwaka jana nilizungumzia Simba mwaka jana, ukikompea na Simba iliyopita, sio umenielewa?
Naam.
Simba ilikuwa bora sana mwaka jana kuliko Simba iliyopita, tutakubaliana tu, ukiacha kukosa matokeo.
Ndio, ndio.
Sasa narudi, ukizungumzia Simba hii ambayo naiona sasa inakwenda kuishinda Simba ya mwaka jana, kwa sababu hii sasa imekuwa uniform. Umenielewa nilipo? Yaani mimi huwa sikanushi. Sasa ukiniuliza kwa muda huu, mwakani tunaweza kupata Simba ikawa bora kuliko Simba hii, nayo nitaipa kama kutoka kwenye uniform ikoje kwa sasa, nitaitafutia issue nyingine ya kuzungumza nayo, lakini nimeizungumzia hii, naiona iko uniform kwa sababu watu wanakaribia kufanana. Na sisi tulikuwa tunataka timu iwe uniform, kusiwe na jini hata mmoja, yani akawa mkubwa kuliko watoto. Kwa mfano FC Barcelona. FC Barcelona ni timu uniform kwa sasa, pamoja Lamine Yamal ni mtu ambaye anakwenda kuwa star mkubwa, lakini bado kwa sasa uniform, kwa sababu Yamal anabidi ajifunze kwa Lewandowski. Umeelewa sijui? Lakini Lewandowski hakukaa pale kama legend, amekaa kama mtu ambaye sasa anaishi na watu kwa pamoja. Ukizungumzia PSG unazungumzia uniform kwa sasa. Ukizungumzia Chelsea unazungumzia uniform. Hizi nimezitaja timu za kawaida, ukiacha timu kubwa ya Arsenal ambayo ni timu namba 1 duniani kwangu mimi kwa ubora. Umenielewa sijui? Kwa mantiki hiyo sikanushi kauli zangu. Yaani mimi Jafet niko makini sana katika kuzungumza. Kwanza sitaki nizungumze afu niwe naulizwa mara tatu. Ila naizungumzia Simba ambayo nimeitazama jana. Watu wawezekana wameitazama kwa sura ya kawaida, na jana nimeona utofauti mkubwa sasa. Jana nimeona namna mwalimu anavyoficha silaha. Unajua jana zile ulizokuwa unaziona samba zile pasi zile za kawaida ni kutokana na kubato kwa mpinzani wetu. Jana tumechukua mpinzani ana bato. Kusema kweli mpinzani alikuwa bora. Wakenya wanarudisha timu zao katika ubora. Mimi nakwambia baadaye utakuja kuniambia wamekosa vitu vichache sana. Hawana malegend wakubwa kama ambao sisi tunao. Lakini wanaanza kurudisha timu zao. Ubora wa timu ambao tumekutana nayo, bato yake, uwezo wa kufika haraka kwenda kunyang'anya mipira.
Mpira.
Lakini jana tulikuwa tunafunika silaha za maangamizi. Ila watoto tu ilikuwa nafikia wakati wanaonyesha uwezo wao. Ndio maana watu wengine hawawezi kuona anazungumza kama mwalimu. Jana tulificha kidogo silaha.
Unakusudia nini? Yaani kwamba tarehe 16 bado mna hofu nayo?
Akifungwa Yanga goli moja bingwa yeye. Akifungwa goli moja yapewe ubingwa.
Yaani Simba ikimfunga Yanga goli moja.
Goli moja Yanga ndio ubingwa.
Ahadi zako kama huwa hazipishani, haziendi mbali. Pia msimu uliopita ulizungumza hivyo hivyo.
Si kizungumkuti kwa maana si ya mechi ya marudiano ambayo ilianza kuleta mara imesitishwa mara imefanywa hivi. Umeelewa? Mechi ilitoa morali. Akifungwa apewe yeye.
Do.
Hadi goli moja ndo mpira umeisha, kafungwa yeye moja. Apewe ubingwa tu, hamna taabu.
Sio mapema sana kuzungumza maneno hayo Maalim Seif.
Asi hatujaleta mchezaji kuja kujifunza, tumeleta wachezaji kuja kuipambania klabu. Hamna wa kujifunza pale hata mmoja.
Do.
Ni majiant wale brother.
Sema tunakwenda kuanza msimu wa 25/26 wakati thamani ya Young Africans ikiwa imepanda zaidi Mara 4 ya klabu ya Simba Sports Club, kwa maana ya bilioni 20, bilioni 20 ukiongeza nyingine 20 mara 4 unapata bilioni 100.
100.
Kwa maana hiyo hadhi ya klabu ya Young Africans ipo juu ya klabu ya Simba Sports. Kwanza wewe hilo unalizungumziaje?
Sasa watu nani Jafet?
Naam.
Yule mtoto sijui kakatwa mshipa wa aibu yule Ally Kamwe maskini.
Kwa nini unasema hivyo?
Ujue mambo yale yalitakiwa kama angeazungumza Zuchu, Zuhura kwa Diamond, mimi nisingesema hamna shida, kwa sababu kuna siku alikuwa anahojiwa Wema Sepetu na chombo kimoja cha habari.
Ndio.
Wema alipohojiwa akavaa nguo, ukizipiga hesabu zimezidi 800,000. Akasema kavaa nguo za milioni 5 sijui. Umenielewa vizuri? Hazizidi 800,000 zile nguo. Akasema thamani ya hizi nguo ni milioni 5. Sasa milioni 5 hizi nguo kama umenunua Dubai kwenye duka fulani kubwa, ukicreate kwenye dola sawa. Anasema kavishwa hapa hapa Tanzania. Sijui umenielewa Jafet? Yaani 5 million sio nyingi katika nguo kama itakuwa ilinunuliwa huko nje kwa thamani ya dola. Lakini ajabu nguo imenunuliwa hapa hapa Tanzania. Tunajua sasa mambo yale yakizungumzwa na kina Wema Sepetu, sijui kuna dada mmoja naye simjui jina katika hao mashuhuri, kuna mmoja alikaa studio akasema yeye kwa siku anatumia shilingi milioni 5 sijui 7, sio umenielewa vizuri? Au asili yao ni waongo. Mimi sina shida, lakini unasimama wewe brother, haya una yani wewe aibu. Valuation ya majengo ya Simba na eneo yaliyopo, jengo la Simba frame moja pale, na sasa nakupa picha hiyo uangalie huyu mtu maskini ya Mungu mwenye ubongo kisoda. Thamani ya jengo la Simba valuation nalipo Kariakoo na frame yake ni shilingi milioni na 200,000 kwa mwezi mpaka milioni 2, ni shilingi bilioni 3. Yale yote mawili unayoona majengo ya Simba Msimbazi pale. Hivi kule kunaponuka mikojo kule na haja kubwa, ambapo huwezi kuweka hata duka la kuuza simu, manake ananunuliwa si anakabwa pale. Hivi ukifanya valuation ya thamani ya ile jengo unaweza upate hata bilioni 1. Sasa uthaminisha kitu gani?
Lakini kule kuna wafanyabiashara pia, usiwavunjie heshima kiasi hicho. Kuna wafanyabiashara kule.
Jangwani wanauza nini?
Wapo. Watu wa printing hawa wanatengeneza vitabu, wana print na nini sofa, vitu kama hivyo, mara nyingi ndo wapo mitaa ile
Sasa kuna mtu anaiba vitabu?
kwa ajili ya kusoma ili upate maarifa.
Hamna mtu anaiba kwa sababu thamani ya vitabu wezi hawajui. Wezi wanaiba simu, wezi wanaiba TV na nini. Hakuna mtu anaweka duka la thamani kule. Umeelewa sijui? Hakuna.
Kwani wewe uonage maduka ya mahitaji pale ya mahitaji ya kila siku ya nyumbani?
Naona kitu chochote ukitoka jengo la Yanga ukija huku mbele kabisa huku ndo unaweza kukuta unaanza maduka labda ya vifaa vya magari mbele ushaondoka kabisa msinani Jangwani. Yaani ni sehemu ambayo huwezi kufanya kwanza sikufichi. Ile jengo la Yanga ingekuwa nyumba ya mtu binafsi pale huwezi kupima ukapata hata nini pale title. Huwezi kupima. Sasa hebu tutoke kwa kawaida. Hivi kuna klabu inafanyiwa valuation kwa mashabiki? Wanachama wa Yanga wachange watakavyochanga na thamani yao ilivyo. Hawana uwezo wa kuvuka 1 bilioni. Unawathaminisha katika kipi? Kuuza jezi? Kama kuuza jezi klabu inaongoza Simba.
Yaani sasa wachange kwa maana ipi? Kulipa ada ya wanachama au wewe unakusudia nini?
Ufanye valuation humo, ufanye ndo biashara hiyo, wafanye katika mtaji. Umeelewa sijui? Waweke sehemu ya mtaji. Hawana uwezo wa kutafuta bilioni. Uthamani wa kufikia bilioni 100 unachambuliwa katika nukta gani? Hebu hivi umeiona National R?
Naiona vizuri.
Yaani ina maana Yanga ina thamani kuliko National.
Tutakuwa tunadanganyana.
Ni kumbukumbu yangu National kwa bilioni kati ya 98 hajafika 100. Sasa wewe una hata haya mtoto wewe unakaa yani umekatwa mshipa wa aibu brother. Unaleta mashauzi ya taarabu mpaka unafikia hapo. Jamani, yule jamaa Sunday Manara kawaharibu sana. Yule ndo aloleta haya mambo kwenye mipira haya Jafet. Yule nitamtaja mpaka atakasirika kama anakasirikaga. Yule ndo kaleta mashauzi katika mipira, anaviharibu hivi vitoto. Sasa cheki ule uongo mpaka kituo chao cha Wasafi kimeshindwa kuwatetea kwa uongo ule.
Kwamba limekuwa zito hili.
Wewe kuna mchambuzi gani kaka kutetea? Labda yule mkaraboko asiyejijua.
Sasa kwani wale wamekaa kwa ajili ya kutetea Young Africans au wapo kwa ajili ya kufanya kazi yao walioisomea?
Hapana, wale wapo kwa sababu ya kutetea Yanga. Mtu aliyefanya kazi ya kusomea ni Ambangile. Ambangile ni mwalimu, waliobaki wote
Lakini yupo katika hicho kituo ulichokitaja.
Shida kwani unafikiri hata kwa mashetani hamna shetani mwenye huruma? Kasome vizuri Biblia. Kuna siku Mungu alikuwa na kikao na malaika mbinguni. Nitakuja kukupa mpaka haya unikumbushe. Walipokuwa na kikao, walikuwa wanamjadili mfalme mmoja mshenzi ambaye alikuwa anafanya mambo kupitiliza.
Naam.
Waarabu wanasema Mungu alikuwa anataka akafanye ghalka pale. Aliomba kwenda kumshughulikia yule mfalme, alikuwa ni shetani, alikaa kikao cha Mwenyezi Mungu. Au hii hujawahi kuipata?
Hiyo niliipata kwa nanili, kwa Ayubu alipotaka kujaribiwa, shetani aliomba ridhaa kwamba bana huyu mtumishi wako, na Mungu akamruhusu aende akamtie majaribu.
Sasa sio kwa Ayubu, ipo mpaka kwa mfalme ambaye alikuwa akitenda maovu.
Okay.
Yaani Ayubu si shetani anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba huyu mja wako anakuabudu kwa sababu umempa kila kitu.
Niache nikamjaribu kwanza.
Ukimuondolea hivi ataacha kukuabudu huyu. Umenielewa sijui? Sasa huku ipo tofauti. Huku ni mfalme anatenda maovu, mbaya, hafai. Mungu anataka akamshughulikia. Mungu ana tabia kushughulikia wafalme ambao hawamtii Mwenyezi Mungu. Sio, umeelewa vizuri?
Naam.
Akituma malaika wake kama majeshi. Shetani akaomba apewe yeye ruksa kwenda kuifanya hiyo shughuli. Sasa nakusudia jambo moja, ni mfano tu nimeutumia. Uwepo wa Ambangile pale kama mwalimu hausababishi kituo kisiwe na element hizo. Yaani kituo kishakuwa na element hizo automatically kimekaa hivyo. Ili tuone akina element waanzishe ajenda, ndio kituo pekee ambacho kilikuwa kinamwataki Mo kwenye mabadiliko. Waanze sasa tuwasikie wanawauliza Yanga mabadiliko yao yakoje. Kila siku wajadili kama walivyokuwa wanamjadili Mo. Kila siku iendao kwa Mungu walikuwa waache kujadili. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwani kile kituo yule kibaraka wa Yanga ambaye ni amejiweka wazi wazi kitenge ameondoka.
Kaenda wapi?
Basi yani kile kituo ni sehemu ya matawi ya Yanga. Wewe usiwe na pressure. Mimi nitaisema mpaka miaka 100 ije. Na hata siku atakaonipa ofa, kwa sababu mimi ni influencer, umenielewa eh? Kwa nafasi yangu, kwa kero zangu, akinihamasisha, sio kukwambia wewe. Nikiwa kwenye studio yao nitawaambia hii ni kituo, ni tawi la Yanga.
Yaani wakikuita studio.
Mimi si binadamu, sisemi watu niita, kwani wanachukia ninachokisema?
Yaani ukaseme pale.
Kama wanachukia watu niita. Kama wachukii, najua ipo siku moja katika masiku nitawaambia
Do.
kwamba bwana, mimi nafahamu hili saizi ni tawi.
Bana, huyo ni Seifu Mipapa, tumemsikia kwa kina zaidi na kwa namna ambavyo ameweza kuichomekea, amejipenyeza kama Young Africans hapo na kuzungumza aliozungumza bwana kwamba thamani ya bilioni 100 ni fedha nyingi, na kwa klabu ya Young Africans yeye kwa upande wake anaona wamepigwa. Wadau wapo wengi. Na vipi, kwanza nikuulize, ulizungumza kuhusiana na hili swali kuwatakiwa leo la kwanza kabisa, ila sio mbaya. Kuhusiana na wadau uliniambia bana, wewe utapata zote kabisa hizi ambazo Diadora akafanya maajabu yake, basi tatu za kwako kupitia mdhabuni utapata. Vipi, zimeshapatikana?
Kwanza nikutoe hofu. Mara hii pengine Mungu angejalia ningepata jezi hata zidi tatu ziwe tatu, umenielewa vizuri, lakini ilikuja ofa pia, alinipigia mchungaji wa Simba. Alinipigia simu akaniambia, bwana Diadora mwenyewe anatoa jezi, unatakiwa uwepo. Kaambia mimi nitakuwa sipo, akaniambia tutaangalia namna ya kufanya. Kweli nilizikosa hizo kwa sababu nilishindwa kufanya signatory.
Okay.
Naita hivyo signature ile.
Signature au umeitaja Kihispaniola,
Kispaniola. Kwa hiyo nilikosa kufanya hivyo. Sasa nikawa nimekosa, lakini mtu aliyeniahidi Mwenyezi Mungu akipenda atanichukulia kwa sababu namuamini kuliko watu wengine wote. Ni mdau na pia huyu ni ana chombo kama wewe bwana.
Okay.
Nazungumzia mmiliki wa chombo kimoja kinaitwa Simba Fans.
Okay.
Alinipa ofa hiyo. Najua wewe Jafet utanipa ofa nyingine. Lakini yeye alinipa ofa hiyo. Nitapata jezi, usiwe na off Jafet. Kuna muda utanioji na nyuzi za Simba. Nakupa uhakika kwa sababu watu walionipa.
Sasa mimi nilikuwa nataka jambo moja ama naombi jambo moja.
No.
Kwa wadau ambao wanatusikiliza na kutufuatilia, mawasiliano yetu yako hapo chini. Kwa yote ambaye ni hatusemi kashindwa kununua jezi, ila kwa mahaba ya watu wa Simba Sports, kwa mahaba ya watu wa Simba Sports, ili tunarudisha kwenu Seif Mipapa.
Ndio.
Mimi nitaomba tu niwe sehemu ya kumkabidhi hizo jezi ambazo wadau watahusika katika kuzichangia. Mimi nipo tayari kupokea kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia na kusikiliza hapa kwamba milango ipo wazi. Seif Mipapa pia naye anatakiwa kupendeza na ni jukumu la kila mwana Simba kumgusa mwana Simba mwenzie. Kama slogan yenu mnavyosema nguvu moja, basi tuione ikidhihirika hapa kweli ni nguvu moja. Lakini yote kwa yote, bado unaona nafasi hujamaliza pia, nisije nikafunga mimi kipindi kumbe bado hujamaliza.
Mimi nishukuru kwanza, nishukuru wadau kiujumla. Jafeti, mimi familia yangu ya Simba maeneo yote, iwe kituo chako, kituo chochote ambacho nafanya kazi, ni watu wananipenda sana.
Naam.
So mimi niseme hivyo kwa sababu wako na mimi katika ya kila jambo bega kwa bega. Nimepita hapa katika kuugua ugua na nini, basi nilikuwa napata simu na hivi vitu vingi Jafeti.
Naam, naam.
Na mtu mpaka anataka kujua bwana, kwa sasa una changamoto gani? Sio waongo, dunia hii tunategemea kila mtu ambebe mtu mwingine. Yote unamuona ana mafanikio, nyuma yake kuna aliyeshika mafanikio.
Kabisa.
Mimi sio mashauzi Jafeti.
Naam, naam.
Yaani mimi chochote kile kinachokuja kutoka kwa mtu wa Simba, basi madamu kimehusisha Simba kitanihusu na huwa napokea.
Ndio, ndio.
Jafeti, nitakwambia kitu kimoja juu ya wadau. Mimi kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuhakikisha akanifuata kabisa, yani napishana naye.
Ndio.
Ananiuliza wewe ndo Seif Simba? Namwambia ndo mimi. Akaniambia hebu, akaniangalia vizuri akasema ndo wewe. Nikamuuliza kwani kuna tatizo gani linakufanya usiamini? Ananiambia my brother, namna unavyoishi tofauti na mtu akikusikia. Yaani kuna watu akishakuwa maarufu kidogo anaishi kwa mashauzi. Mimi siko hivyo brother. Mimi siko hivyo. Kwa hiyo nishukuru watu wote ambao wananisupport, nadhani wanafahamu hilo. Na napokea simu ya kila mtu ambaye huwa ananipigia simu. Tukizungumza haijalishi. Yaani sichagui kwamba simu ya huyu mtu eti nitapata posho, siko hivyo Jafeti.
Kabisa.
Mtu yoyote yule ambaye ananipigia, kwa hiyo niwashukuru wadau wa nje ambao wako UK, Amerika na maeneo mengine. Nishukuru wadau wa ndani kina dadangu da Halima na wengine, nimshukuru brother Mush. Na umenikumbusha bwana, sijampigia simu muda, nitamtafuta nimuulize kaonaje Simba. Lakini sisahau shekhe, nisi kwa mama la mama, nisije nikasahau.
Naam. Mama G.
Nadhani umerusha mwenyewe, ila watu katika dua wafike kwa Kasim Maji kwa maana ya kupata dua.
Naam, naam.
Jamani, Kasim sio mganga, ni shekhe. Sisi tuendelee kunadi Kasim sio mganga, ni shekhe. Muone Kasim Maji ili akufanzie dua. Nimalizie hapo Jafeti bwana.
Kuna msanii mmoja wa Singeli huwa anafanyaga G. Sasa sijui kama huwa ana undugu na mama la mama, mama G. Sijui kama huwa anafuatilia kujua hicho kitu.
Bana, nitamuuliza pengine ndugu yake au yeye anarusha mwingine sio huyu.
Yawezekana ikawa ni sehemu ya kiuagizo. Bana, umepata kumsikia vizuri zaidi Maalim Seif Mipapa kutokea ardhi ya Tanga, bado yupo huko kwa majukumu yake, lakini atakaporejea hapa jiji la Dar es Salaam, basi hatutoacha kumtazama kwa picha ngavu kabisa akiwa na teta na nena anasema, na kwa yale ambayo yataendelea kujiri basi yataendelea kutusogeza karibu zaidi. Ni Wispoti TV, mimi nasema tu asalamu alaikum. Naendelea kulambaza nasi katika kila kona ya kimitandao ya kijamii. Mambo ndo haya sasa yameanza kupamba moto. Usisahau tarehe 12 lipo jambo, lakini 16 ndio ufunguzi rasmi ligi kuu soka Tanzania bara ambao unatanguliwa na ngao ya jamii, mnyama Simba Sports kwa Young Africans. Kila mmoja anatamani kuona je, atachimbika. Asalamu alaikum.